Okay, tunakwenda kujifunza hapa kuhusiana na network marketing, yaani biashara ya mtandao kwa lugha rahisi, ambayo watu wengi sana wanachanganya na zile biashara za upatu. Network marketing ni biashara ya mtandao ambayo imekuwa ikitengeneza watu wengi ambao wanajiingizia kipato kikubwa zaidi katika biashara hii, na ni tofauti na biashara nyingine zote huko nje. Tofauti ya biashara hii na biashara nyingine utakwenda kuona hapo mbele, lakini wewe binafsi lazima ujue kwenye biashara ambayo tupo. Tunapozungumzia network marketing, hii biashara ya mtandao, ni kwamba kampuni zinachagua mfumo huu wa network marketing kwa lengo la kukwepa gharama, lakini pia kuhakikisha usambazaji wake wa bidhaa unakuwa ni mkubwa na rahisi zaidi, lakini at the same time wao wana uwezo wa kuwasaidia wale watu ambao wanasambaza. Kwa hiyo mfano, kianza na slide hii hapa. Kikawaida mfumo ule wa kawaida wa biashara zile za kawaida ambao wewe unaufahamu, labda tuchukulie biashara za maji, huwa upo hivi. Huu ni mfumo wa biashara nyingi huko nje ndio unafanyika hivi. So katika mfumo huu wa biashara hizi nyingine, huwa bidhaa inaanzia kiwandani. Mfano kama maji yanauzwa shilingi 200 kiwandani, lakini hawawezi kukuuzia wewe peke yako mtu mmoja, inabidi wawauzie watu wengi. Kwa hiyo inalazimu mtu mmoja aende akajumue mzigo wa kutosha, ndipo aweze kusambaza kwa watu wengine. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuwa kinafanyika hapa ni kwamba bidhaa hizi zinauziwa kwa watu ambao tunasema ni mawakala wakubwa ambao wana mitaji mikubwa. Kwa hiyo mfano kama Pepsi kwa hapa Tanzania, yani wale nani Coca-Cola wanafanya kazi na Dr. Reginald Mengi, ndo alikuwa anafanya naye kazi, lakini pia kuna jamaa mmoja yupo nadhani ni Mwanza, ndo alikuwa anafanya naye kazi, ndo wasambazaji wakubwa wa hivyo vinywaji. Kwa hiyo wao walikuwa tu kama wanalipia ile formula, lakini ndo kama mawakala wakubwa kwa hapa Tanzania. So ambacho kinafanyika kwa yule wakala mkubwa, baada ya kupata zile bidhaa, yeye pia huwa anaongeza gharama yake. Kwa hiyo ananunua kwa 200, anaenda kuuza kwa shilingi 300 katika duka la jumla, anaenda kuwauzia wale wa duka la jumla kwa shilingi 300, lakini wale wa duka la jumla watauza shilingi 400 kwenye duka ambalo tunasema ni la rejareja, duka la rejareja. Kwa hiyo katika duka lile la rejareja, baada ya hapo, ina maana hizi bidhaa sasa zinaenda kuuzwa kwa mtu ambaye tunasema ni mtumiaji, ambaye ndo mtu wa mwisho ambaye kiwanda kilikuwa kinamlenga, lakini ni lazima bidhaa ipitie hizi process nyingine zote ili kuhakikisha inamfikia huyo mtumiaji. Hii yote ni kwa sababu hizi kampuni ambazo zinatumia mfumo huu wa biashara hazijatengeneza system ya kutumia biashara ya mtandao, yaani kwamba bidhaa itoke kiwandani iende kwa mtumiaji moja kwa moja pasipokuwa na dalali katikati. Ili bidhaa hii iweze kumfikia mtumiaji ambaye ni mimi na wewe, mtumiaji wa Pepsi, mtumiaji wa Coca, mtumiaji wa maji ambayo tunayajua, kikawaida ni lazima kuhakikisha inapitia kwenye hizi sehemu zote kwa sababu ya mfumo wanaotumia. Sasa ili tufikie sisi, ndio maana utaona kuna mabango ambayo yamejaa barabarani kuhusiana na Coca, Pepsi au maji, unaona. Lakini pia utaona kuna matangazo hayaishi kwenye redio kuhusiana na maji, vinywaji hivi vingine kama soda, hayaishi kwenye redio, kwenye TV, yamejaa huko kote. Ni kuweza kutushawishi sisi watumiaji tuweze kununua, kwa sababu hakuna yule mtu wa mwisho ambaye tunasema, yani ambaye yeye anaenda kuiongelea ile bidhaa, anaenda kuitangaza ile bidhaa, kwa sababu mimi siwezi nikakaa sasa hivi naanza kuelezea faida za Pepsi kwa mtu ambapo mimi nakuwa sinufaiki na kitu chochote, lakini wasanii wao wanakuwa wanatumika tu kama kuonyesha kwamba pia wanatumia, mfano kama kina Diamond hao wanaitangaza Pepsi, akionekana tu anakunywa hata kama hajazungumza, ni watu wengi sana wataweza kushawishika na kuweza kufanya manunuzi ya hivyo vinywaji. Unaona, mfano mwanzo alikuwa Coca-Cola, sasa hivi amehamia Pepsi na Pepsi inafanya vizuri sana. Kwa hiyo kampuni hizi zinatumia gharama kubwa sana kuweza kuhakikisha hizi bidhaa zinawafikia watumiaji, watumiaji wanashawishika kuweza kununua, ndio maana hawaachi kujitangaza. Kwa hiyo ujifunze kitu hapa kutoka kwenye hizi kampuni kubwa. Coca-Cola toka tuzaliwe mpaka leo wanajitangaza, Pepsi hivyo hivyo, Mpaka leo bado wanajitangaza kila siku, yani ni kama vile biashara ndo inaanza upya. Kwa hiyo marketing is an endless process, yani kufanya marketing ama kujibrand ni kitu ambacho kinahitaji muda mrefu na consistency. Hautaki kuacha kujitangaza, hautaki kuangalia wateja wa siku moja, sijui wateja wamenunua leo ndo unaona biashara iko vizuri, au hawajanunua unaona biashara haiko vizuri. Hapo utakuwa una mindset ambayo sio ya kijasiriamali. Mjasiriamali hatakiwi kuacha kujitangaza, kwa sababu the more tangazo lako linakaa hewani, the more watu wanakuona, una create awareness, unatengeneza utayari na watu kuweza kuamini zaidi. Hii itafanya watu waweze kununua bidhaa zako muda wote watakaohitaji. Kwa hiyo usilazimishe watu wafanye manunuzi katika muda ambao wewe unataka. Ni kama wewe vile ambavyo Pepsi inajitangaza kila siku na ununui, Coca inajitangaza kila siku, huenda hata haunywagi. So ni hivyo, mfumo huu lazima watumie mabango, naona, lakini lazima watumie wasanii maarufu kama hivyo. Naona Tigo wenyewe wanafanya hivyo, lakini Voda wanafanya hivyo, Airtel. Hiyo ni kawaida ya mfumo ambao unakuwa ni wa kawaida, sawa. Lakini sasa kuna mfumo ambao tunauzungumzia leo wa network marketing wenyewe, biashara ya mtandao. Mfumo wenyewe unakuwa hivi, ni kwamba bidhaa inatoka kwa kiwanda inakwenda kwa mtumiaji. Yaani bidhaa inatoka direct kiwandani inaenda kwa mtumiaji. Huu ndo mfumo ambao unaitwa network marketing. Network marketing ni kwamba kuna biashara ambayo inafanyika kwa njia ya mtandao. Bidhaa inatoka direct kutoka kiwandani kwenda kwa mtumiaji kwa kutumia network. Ina maana huyu mtu anakuwa ameunganishwa kwenye kampuni, yeye anakuwa kama ni part ya system. Tunaposema mtu anafanya network marketing, ina maana kampuni tayari imeshatengeneza mfumo ambao mtu anaweza akalipia kiasi fulani cha kununua ule mfumo na yeye aweze kuwepo ndani ya ule mfumo. Ndio maana sisi utakuta tupo ndani ya mfumo ule wa BF Suma. Ina maana BF Suma ilishatengeneza mfumo, sisi tukilipia tunakuwa ni sawa na mtu ambaye amejisajili kwenye kampuni. Naona hivyo ndio inavyokuwa. Naona Mr. Emmanuel anapiga hapa. Unasemaje?
No.
Unasemaje mkuu?
Najaribu kuongea na jamaa labda yeye alikuwa naye mwingine na hapa kwa muda mrefu
Nani?
nasema hivi.
I say nipo kwenye meeting, nipo kwenye meeting, nipo kwenye meeting. Naomba ni check saa 4. Waniuliza habari za dawa mkuu. Haya, sasa najua amepata dharura maana tulikuwa naye. So tunaendelea. Hapa wanasema hivi, bidhaa inatoka kiwandani inakwenda kwa mtumiaji. Kwa hiyo ikitoka kiwandani inapokwenda kwa mtumiaji, hii ndo tunasema huyu mtu anakuwa amefanya direct, yani amechukua bidhaa kutoka kiwandani, yeye anakuwa ni mtu ambaye yupo direct, hapana dalali. Sasa kama hapana dalali, hii ndo network. Yeye pia anakuwa anapewa access ama nafasi ya kuwaleta watu wengine wawe kama watumiaji wa bidhaa. Lakini huyu mtu yeye anakuwa ananufaika kama mtumiaji, lakini pia kuna faida ambazo anazipata yeye kama mtumiaji. Faida ya kwanza anayoipata ni kuweza kujiingizia kipato, lakini pia faida nyingine anayoipata, kioo changu hapo mnakiona, si ndio? You are sharing your screen, kinaonekana. Haya, so baada ya hapo, katika mfumo huu kuna faida ambazo mtu anazipata. Faida ya kwanza nimezungumzia hiyo, anakuwa kwanza mtumiaji wa bidhaa. Kitu cha pili, anakuwa hakuna dalali ambaye anaweza kasababisha bei ikapanda, kwa sababu kama tulivyoona kwenye ule mfumo wa kawaida maji yanauzwa 200, lakini mpaka anafika kwa mtumiaji yanaenda kuuzwa shilingi 500, wakati ilitakiwa kikawaida mtu anunue 200. Sasa sisi huku bidhaa hazina dalali wa katikati, hicho ni kitu kikubwa sana. Lakini pia kitu kingine ni kwamba huyu mtu ambaye ni mtu wa kawaida anapewa nafasi ya yeye pia kuwa kama mmiliki wa system, ambayo hiyo system Ana uwezo wa kuwashirikisha watu wengine pia wakawa kama watumiaji, na wao wakashirikisha watu wengine, wakati huo yeye akiendelea kunufaika. Sasa sistimu hii ndo ambayo inatumiwa na kampuni kubwa duniani. Naona kampuni kubwa duniani zinatumia mfumo kama huu ambao unakuwa ni mfumo wa kitajiri kabisa. Kwa hapa Tanzania kampuni kama Vodacom wanautumia, ndio maana kuna mawakala wale wa Vodacom wanakuja kukusajili we mtaani. Sajili line, sajili line leo. Ile wanafanya ni network marketing. Kuna watu wa Tigo, kuna watu wa Airtel, kuna watu wa tunazungumzia hapa CRDB, hizi benki zinafanya hivyo, wanasajili. Mtu anaenda ananunua kile kimashine, anapewa namba ya wanachama, analipia gharama, anaweka mtaji, anaanza kufanya miamala. Ile inaitwa ni network marketing. Sasa network marketing ambayo tunaizungumzia hapa sisi ni ile ambayo panakuwa pana product. Naona, yani kuna bidhaa. Network marketing huu ni mfumo ambao sasa umekuwa ukitumiwa na watu wengi kwa namna tofauti. Namna ambayo watu wamekuwa wakiitumia, ngoja nikuonyeshe hapa kwenye hii huku ili uweze kunielewa vizuri. Power ya network marketing ndio iko hapa. Kama unavyoona, power ya network marketing iko hapa. Power ama nguvu ya network marketing iko hapa. Kama unahitaji kufika hapa juu ni rahisi kwa sababu mnakuwa mnashikana mkono kama unavyoona hapa. Wakati wewe umesimama, mwingine amekaa, mwingine sija amekaa pose gani, lakini bado mnaenda mna move mpaka wote mnafika juu. Hiyo ndo faida ambayo ipo katika network marketing. Ndio maana utaona hapa muda huu haujalipia hii training, lakini nipo na kufundisha. Muda huu haujalipia labda mafunzo yote, kiongozi wako yupo anakufundisha. Unaona ni kwamba huku tunashikana mkono, tunasaidiana kwamba bwana fanya hivi, toka hapa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi mpaka unafika hapa juu ambapo unafikia yale malengo yako. Ndio maana huku lazima uwe na malengo. Malengo utayafikiaje? Ndio hivyo, lazima ufanye kazi na wenzako. Naona kupitia network marketing. Lakini ukiangalia huku sehemu ya kazi workplace, wanazungumzia hapa kwenye ajira, mnapigana vita nyie kwa nyie. Kuna mwingine huku wewe unataka kupanda, anakukanyaga, yani anaenda kuchongea kwa bosi. Vita ni kali kwa sababu kuna wivu, kila mtu anataka apandishwe cheo. Sisi huku hayo mambo hakuna, tunasapotiana. Kwa hiyo kuna sasa kwenye huu mfumo ambao ni wakazi wa kawaida, wengine wanakuwa wanaanguka, wengine wanasimama. Naona hakuna support sehemu ambayo hapa panakuwa pana boss, kunakuwa kuna jealous ama kuna wivu wa kutosha. Naona sisi kwenye hii system hakuna, tunakuwa tunashikana mkono. Mimi ambaye nilianza nikajisajili hapa, labda mimi ni huyu, nikamsajili Madam Donisia. Madam Donisia aenda amemsajili Madam Betty. Madam Betty ameenda amemsajili Mr. Haridi. Mr. Haridi si amemsajili nani? Mr. nani TID kamsajili mtu mwingine. Hivyo utakuta hawa wote wana uhusiano, kwa sababu huyu Madam Donisia hawezi kumchukia huyu huku chini hata umchongee kiasi gani, maana huyu mtu atakachokifanya kinamfikia huku Madam Donisia. Unaona, hawezi akamchukia huyu mtu wa pili, hawezi akamchukia huyu mtu wa tatu. Yani wote utajikuta anawashika mkono, anawasaidia na wanaweza kupiga step. Kwa hiyo ndo faida ya network marketing kwa sababu hiyo. Sasa utaziona pia tofauti kubwa ambazo zimefanya tuweze kuifanya biashara hii, tusifanye hizo biashara nyingine. Kuna faida ambazo utaziona, zipo faida tatu kubwa ambazo ni muhimu sana kuzifahamu. So tunaenda next slide hapa. Ehe, alafu hapa wanakuambia network marketing is low cost and now high tech. Naona kwanza kunakuwa kuna gharama ndogo, alafu kunakuwa kumetumika teknolojia kubwa, lakini pia ni industry ambayo ina invite, yani inatengeneza watu ama inamualika mtu yoyote kuweza kutengeneza biashara yake, to build your own business. Mtu anatengeneza biashara yake ndani ya kampuni fulani kwa kupitia huu mfumo, sawa, ili kuweza ku earn big ama high income. Umeona, wakati anafanya kazi aidha akiwa nyumbani au akiwa sehemu yoyote kwa ratiba yake yeye mwenyewe, tofauti na kule kazini utaajiriwa, huwezi ukatengeneza biashara yako kwenye ajira ya boss, lakini huku unatengeneza. Lakini pia huwezi kuingiza kipato kikubwa tofauti na kile ambacho amekupangia bosi wako. Lakini pia huwezi kufanyia kazi nyumbani, lazima uende kila siku kazini. Sasa sisi wengine utakuta tunashinda nyumbani, Muda wote niko online napiga kazi kupitia simu, alafu ratiba naipanga mimi mwenyewe. Leo nitaenda Kigamboni, kesho Makumbusho, kesho kutwa wapi. Hii inakuwa rahisi kuweza kufanikiwa kiurahisi zaidi. Tunaposema unatengeneza biashara yako ndani ya kampuni ni hivi kwamba unapokuwa umejisajili wewe unakuwa ni huyo hapo. Ukijisajili hapo, kampuni haikupangii kwamba sasa hivi bwana leta mtu, sasa hivi bwana leta mtu, sasa hivi leta mtu. Hapana, ni wewe ndo unatakiwa ukomae. Unasema mimi bwana, kwa sababu na malengo makubwa, ngoja niwasaidie watu wengi ili na mimi niweze kumove. Sasa ndo utajikuta umeanza kutengeneza organization yako, labda umeleta huyu, baadaye ukaleta huyu, baadaye ukaleta huyu, ukaleta mtu mwingine, hivyo pale tunasema unakuwa una build your own business, unatengeneza biashara yako. Ndio maana hakuna atakaye kulazimisha kuleta watu. Sisi kampuni yetu hailazimishi, ni wewe na malengo yako. Unataka hela nyingi, tengeneza system. Ukitaka uwe peke yako kama kitovu, basi wewe fanya peke yako, kampuni pia inaruhusu. Utakuwa unauza kama kawaida, unapata faida, maisha yanaendelea. Lakini huwezi kufanikiwa kama ambao wana team. Team ndo kila kitu. Hawa wote unaona matajiri wakubwa hapa Tanzania, kina Bakhresa, wote wana team. Hawa kina nani, kina Mo wana team. Unaona team kivipi? Mfano tukianza labda na Bakhresa. Bakhresa yeye anatengeneza pale nini? Ukwaju, Azam ukwaju yule, tuchukulie tu yule ukwaju ice cream zile. Kikawaida huwa kuna wale watu ambao wanatembeza barabarani, sawa? Wale watu wapo wengi sana kwa hapa Dar es Salaam, nadhani kuliko mikoa yote. Sasa wale watu kila siku asubuhi wanaenda kuchukua ule ukwaju ama zile ice cream, katika kila mmoja anachukua kwenye deli lake. Lile deli moja linakuwa na ukwaju zaidi ya 100, sawa? Zile Azam ukwaju ama ice cream zinakuwa zaidi ya 100. Ile ice cream moja inauzwa shilingi 500. Nataka unielewe hapo. Kwa hiyo huyu mtu mmoja kwa kuchukua zile ice cream 100 akauza kila moja 500 500, it means atatengeneza shilingi 50,000 baada ya kuuza lile deli moja. Sawa, kama linachukua zile ice cream 100. Sasa yule Bakhresa ana watu ambao wamejaa humu barabarani hapa Dar es Salaam ni zaidi ya 500. Tupigie hesabu tu labda wapo 500, maana kila barabara wapo haya 500. Hawa 500 wanauza hizi ice cream, kila mmoja anachukua ice cream 100 asubuhi anaenda kuziuza. Kwa hiyo tunachukua 100 mara 500, naona 100 mara 500 tutapata ngapi? Tutapata hapo itakuwa ni 50,000. Itakuwa ni 50,000. Ice cream zitauzwa 50,000. Zitauzwa 50,000 ice cream ndani ya siku moja kwa hawa watu 500, sababu kila mmoja atachukua 100 100. Sasa tukichukua hiyo 50,000 tukizidisha kwa hii gharama ambayo hii 50,000 inabidi tuzidishe kwa hii 500. Sasa naona inabidi tuzidishe kwa hii 500, tuzidishe kwa 500 ambayo ndio ile bei, kwa sababu hapa tumeshapata idadi ya zile ice cream. Kwa hiyo hizi ice cream 50,000 ni shilingi ngapi sasa kwa hii bei ya 500 500? Utazidisha hapo kwa 500, utakuja kupata hapa automatically itakuwa ni 25. Hapa itakuwa 0 0 0, alafu itakuwa 0 0 0. Kwa hiyo huyu mtu anatengeneza milioni 25 kwa kupitia watu wangapi? Watu 500 kuuza hizo ice cream 100 100 kwa siku, ambacho ni kitu ambacho kinawezekana na tunaona barabarani humo kila muda wanavyouza. Mtu mmoja tu akiziuza zile 100, basi Bakhresa wale watu 500 kwa siku moja anatengeneza milioni 25. Lakini muda huo wewe ambaye unatumia hiyo ice cream haumjui Bakhresa. Bakhresa haendi kuwafundisha watu namna ya kuziuza hizo ice cream kwamba gonga dirisha sijui la gari, sijui fanya hivi, hakuna. Ila yeye alichokifanya hakuwa anaifikiria hii 500. Aliifikiria hivi, matajiri wanafikiria hivi, hii 500 nikiizidisha mara ngapi nitatengeneza kiasi gani? Kwa hiyo nikichukulia mtu mmoja akaziuze 100, hawa watu nikiwa nao 500 nitapata shilingi ngapi? Ndivyo matajiri wanavyowaza.
Kwa hiyo anatengeneza milioni 25 kwa watu 500. Sasa kwa hapa Dar es Salaam tu wapo zaidi ya 500 kwa sababu kila mtaa wapo, kila barabara wapo. Sehemu nyingine pia kuna ofisi kabisa, unaona? Sasa unaweza ukaona ile inaitwa network marketing. Ina maana yeye amejoin watu wengine, wale wamekuwa kama ni watu ambao wanafanya kazi na yeye pasipo yeye kuwepo. Yeye muda huo amekaa nyumbani, lakini kuna watu wanafanya kazi, wanatumia muda wao. Hiyo ndo power ya network marketing. Sasa unatumia muda wa mtu mwingine, unatumia pesa ya mtu mwingine kuweza kujiingizia kipato. Bakhresa wale watu hawapagi nauli, wao wanaenda na nauli zao, anaenda anachukua mzigo, anaenda kuuza. Bakhresa wale watu hawapagi chakula, chakula wanaendaga kununua wenyewe, si wameenda wana shida zao. Lakini pia Bakhresa sio yeye anawapa mbinu za kuuza, kwa sababu inabidi uuze ili uweze kupata pesa. Kwa wale wanalipwa kwa performance. Umechukua ile deli toka asubuhi hadi jioni haujauza, basi hautalipwa chochote, hawatakuonea huruma, ni lazima uuze ili uweze kulipwa. Hii system ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ndo nguvu ya network marketing. Nimetolea mfano hapo tu kwa Bakhresa, lakini kuna mtu mwingine ambaye anauza viberiti anaitwa Mo Dewji. Anauza viberiti. Kiberiti kimoja ni shilingi 50, nadhani sasa hivi ni shilingi 100. Sasa kiberiti kimoja ni shilingi 100. Tanzania nzima inatumia viberiti. Naona Tanzania ina watu milioni 60. Sawa, tuchukulie watu milioni labda 5 tu, milioni 5. Milioni 5 ndo wananunua viberiti labda kwa siku. Milioni 5 ni kitu ambacho kinawezekana katika watu milioni 60. Milioni 5 kuna uwezekano wa kununua kiberiti kila siku watu milioni 5. Hata tukichukulia milioni 1, ukizidisha kwa hii shilingi 100 ni pesa nyingi sana. Chukua watu hapa hivi, pigia tu hesabu hiyo. Tuchukulie watu milioni 1 wananunua kiberiti kila siku, hicho cha shilingi 100. Sasa ukija ukizidisha kwa hiyo 100, unaweza ukaona huyu mtu anaingiza kiasi gani kwa siku. Hata tukichukulia ni watu 900,000, sawa, watu 500,000. Piga hesabu huyu mtu anaingiza ni shilingi ngapi kwa siku. Tuchukulie wananunua hata watu 500,000, utakuta ni pesa nyingi sana. Ukizidisha hapo kwa hiyo 100 ya kiberiti kimoja. Kwa hiyo yeye haangalii kwamba anamuuzia mtu mmoja kile kiberiti kimoja kwa shilingi 100. Anaangalia kwa siku vitatoka vingapi Tanzania nzima, nitaingiza shilingi ngapi. Hii ndo power ya network. Kwa hiyo hizo zote wanafanya ni network. Mfano kama sasa hivi utaona Mo pale ni balozi wa pikipiki fulani, yeye anazibrand pale tu zinatiwa Mo sio ni nini, lakini kiuhalisia hana kiwanda cha pikipiki. Ameingia amepartner na kampuni za nje, yeye amekuwa kama distributor, kama msambazaji. Kwa hiyo anapata percentage katika kila pikipiki anayouza. Yeye anakuja pia anazisupply kwa wale ambao wanauza sehemu mbalimbali. Hiyo inafanyika hapo ni network. So nadhani mpaka hapo kwa namna fulani umenielewa. Tunaendelea sasa. Mtu asije akakudanganya si network marketing ni nini. Tunaifanya kila siku. Wewe ulishawahi kwenda kusuka sehemu fulani nywele ukamwambia mtu hii sehemu anasuka vizuri? Baada ya kufanya hivyo, kwa sababu network marketing inakuwa spread by word of mouth, watu wanaambizana kupitia mdomo mara nyingi, unaona taarifa zinatumwa hivyo, basi mtu mwingine anashawishika, anaenda ananunua. Mtu anakuuliza Mr. Anord, ehe, ulinyoa wapi? Unamuelekeza. Ukishamuelekeza pale, umefanya ni network marketing, umemuunganisha mtu mwingine pasipo wewe kulipwa. Kwa hiyo huku mtaani tumekuwa tunafanya sana, lakini hatulipwi. Kwa sababu gani? Mimi naweza nikawa imefika ni mchana na njaa, nikauliza Mr. Elias, naona, au Mr. TID, wewe unakulaga wapi? Huyu Mr. TID ataniambia bwana, mimi nakulaga labda mgahawa fulani upo Sinza. Tayari pale amefanya ile ni network, ameniunganisha mimi, amenijoin kwenye ule mgahawa. Mimi nakwenda pale nikiwa na excitement kabisa, kwa sababu najua Mr. TID sio muongo, Mr. Elias sio muongo. Naenda pale kula, wale wanapata mteja mpya. Mimi nikienda nikila na mimi nimepapenda, nitaleta tena rafiki zangu wengine. Kwa hiyo unajikuta biashara fulani inakuwa na wateja wengi, kumbe wanafanya network marketing ambayo ni ya bure. Watu wanawaambia watu wengine kwa sababu waliridhika na huduma ya sehemu ile. Ndio maana kwenye biashara za kawaida ukikosea tu kidogo yani ukafanya customer care haipo vizuri, biashara inakufa kiurahisi, kwa sababu wale watu wanaenda kuua ile network. Ah, siku hizi pale wanazingua, watu wanaacha kwenda. Umeona hapo ndo iko hivyo. Kwa hiyo hata huko mtaani pia watu wanafanya network marketing ila hawaelewi. Sasa hizi network marketing, kuna network marketing ambazo zinatumia pyramid.
Pyramid scheme hii hapa, pyramid scheme. Pyramid scheme sasa ndo hizi za upatu ndugu zangu. Kama ulishawahi sikia watu wametapeliwa, si kuna upatu kuna nini, ndo hizi hapa. Hapa naomba unielewe vizuri. Kitu cha kwanza, hawa watu wanakuwa hawana bidhaa. Hawa watu, hizi kampuni zipo nyingi sana sana sana. Ndio hao utasikia Desi sijui nani wamewapiga watu. Yaani kwanza wanakuambia join, sawa, jiunge. Wao wanakomalia watu kujiunga. Kwenye kujiunga hapana bidhaa, no tangible product, hakuna bidhaa. Yaani unajiunga uelewe unaenda kuuza nini. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia mtaji wao wa kujiunga wao unakuwa ni mkubwa, mara nyingi mtaji wao unakuwaga ni mkubwa. Hata kama ukiwa ni mdogo huwa wanakuja wanapandisha, sawa. Kwa hiyo hizo ni pyramid scheme ambazo lazima uzijue. Lakini pia hizi wanaofanikiwa ni wale ambao wametangulia, ambao wapo juu tu. Hawa hapa, huyo hapa ambaye ametangulia tu ndo ana uwezo wa kuingiza pesa nyingi, sawa. Lakini pia wanasajili customers, yani wewe unasajiliwa ndo kama mteja, lakini unachoenda kukinunua hakieleweki. Naona ndo wanasema many pyramid deal mostly with money. Kwa hiyo wao wanadili tu na huduma za pesa, hakuna bidhaa, alafu hakuna refund. Naona hakuna kurudisha, lakini pia hakuna bidhaa. Hizo ndo pyramid. Kwa hiyo ukisikia network marketing ya hivyo, jua unakwenda kupigwa ndugu yangu, maana hao pesa yao ipo kwenye kuwaleta watu. Ukimsajili mtu ndo unapata pesa, ukimsajili mtu unapata pesa. Kwa hiyo ziogope sana kampuni ambazo unapomleta mtu ndo inakulipa pesa. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa wanalazimisha watu kusajili watu wengine. Kwa wale watu wanaenda, afu ile sehemu kibaya zaidi unakuta hakuna bidhaa, ndo maana watu wanatapeliwa, wanaanza kusema network marketing ni utapeli. Kwa hiyo wewe jitahidi elewa hili. Sasa tukianza mfano na huku kwetu, nitaenda kuonyesha hapo tofauti sasa wetu na hao watu wengine, kwa sababu hapo wamesema wao hawana bidhaa. Kwa hiyo tunaposema sasa in BF Suma, kitu cha kwanza tuna bidhaa, sawa, hizi hapa BF Suma, kwanza tuna bidhaa. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho lazima ujue. Tuna bidhaa ambazo ni tibarishe supplement ambazo zinadili na afya ya binadamu. Anatumia mtu aidha awe mgonjwa au sio mgonjwa. Kwa hiyo anatumia mtu yoyote, it means tayari unaweza kumuuzia mtu yoyote, ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo tuna join kama wasambazaji wa bidhaa, tayari bidhaa zipo. Lakini pia kuna low startup cost. Sisi kujisajili ni $20. Hiyo $20 kivipi? Ni ya kupata namba ya wanachama. Naona kupata namba ya wanachama ni dola hizo hapo, $20 tu, ambao ni 56,000 kwa sasa hivi. Naona huwa inabadilika kutokana na rate ikibadilika, sawa. Lakini kampuni huwa inakwambia nunua na bidhaa hata moja au mbili kwa ajili ya kutumia wewe mwenyewe, mtumiaji wa kwanza, ili unapoambia watu wengine wewe confident. Kwa hiyo kampuni huwa ina mtu anaanza akiwa daraja la pili ama star 2. Angalia kampuni, yani inakusaidia uingie kwenye mfumo wa malipo, unaingia moja kwa moja. Mtu anajisajili tu pap, anakuwa daraja la pili. Naona sasa hapo anafanya manunuzi ya hiyo bidhaa moja au mbili, anaingia daraja la pili, awe na PV kuanzia 20 kupanda juu. Akiwa star 2, huyu mtu atalipwa mwisho wa mwezi kuanzia 5% na atakuwa yupo active tayari, atakuwa na system. Alafu unakuta mtaji ni mdogo sana ambao ameanzia biashara. Lakini pia hapa wanasema anyone in the system could be a higher earner, yani anaweza kuingiza pesa nyingi mtu yoyote kwenye kampuni. Kwa sababu gani? Mfano, na wanasema hivi, sio yule tu ambaye yupo on top. Mfano sisi sasa, kiongozi Magoti ambaye ni kiongozi wangu labda na watu wengine. Sasa yeye ameanza 2019, lakini kuna watu waliwakuta kwenye biashara ambao wapo juu yake walishamtangulia, wamejiunga 2017, 15, 14, lakini yeye amekuja tayari yupo daraja la 10 na bonus yake ni zaidi ya milioni 10. Lakini kuna ambao tayari walitangulia hawaingizi hiyo bonus. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo, hicho ni kitu ambacho kinadhihirisha kwamba kinachomata ni performance yako. The more una perform, unajenga timu yako. Ndio maana kule nikaelezea kwamba ukiingia unakuwa part ya system, unaanza kubuild your own business, unaanza kutengeneza biashara yako. Kiongozi Chenza wakati anaingia Mtu wa kwanza Tanzania alikuwa anaingiza kama milioni 10 na ndo alikuwa top leader, alikuwa anaingiza hadi milioni 20. Lakini yeye sasa hivi Chenza anaingiza zaidi ya milioni 70 kwa mwezi. Unaweza ukaona hapo, ina maana huku issue sio mtu kutangulia. Issue ni performance na kutengeneza system ambayo ina watu wanaofanya vizuri, uweze kuwasaidia watu wako waweze kumove. Kwa hiyo iko hivyo, lakini pia we refer our contact into the business. Unaona, kwa hiyo sisi watu wale ambao rafiki zetu ndo tunawarefer kwenye biashara kwa aidha kuwauzia bidhaa au kuwaelekeza system ya biashara na kuweza kufanya pia wao wenyewe na kuwafanyia kwa watu wengine. Unaona, kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu wanapata nini? Bidhaa ndio kitu cha muhimu zaidi, watu wanapata bidhaa. Sasa hii huwezi ukafanisha na biashara hizo za upatu. Kwa hiyo jitahidi uelewe, hii inaweza ikakusaidia ukajua ukubwa wa picha ya biashara tunayoifanya. Sawa? Lazima uhakikishe. Sasa hapo lazima uhakikishe, je, gawio lile la mwisho wa mwezi ama gawio la pesa lipo kwenye ile commission unapata kwa kuwasajili watu au kwa kuuza bidhaa, kusambaza bidhaa? Ukikuta tu imebezi kwenye kuwasajili watu, hapo ndugu yangu unapiga. Kampuni inabidi commission ibezi kwenye sales, kwa sababu kampuni hii imejisajili kama msambazaji wa bidhaa, ina tangible product, ina bidhaa tayari ambazo zipo sokoni. Kwa hiyo wewe pesa yako inabidi iwe kwenye kusambaza bidhaa. Unapowasajili wale wengine wanaposambaza, ndipo uwe unaingiza pesa, lakini sio unaweka tu pesa unaanza kusajili watu ndipo upate pesa, alafu hakuna bidhaa ambazo zinauzika. Hapo unaenda kupigwa, huo ni utapeli. Sawa, una haki ya kusema hapo hiyo network marketing ni ya kitapeli. Then tunaenda next slide. Hapa inasema sasa faida tatu ambazo tunazipata katika biashara hii. Ya kwanza ni residual income, yani kipato endelevu. Kipato kinakuwa endelevu kwa sababu gani? Mfano kiongozi Chenza kipindi anaanza bonus yake ilikuwa ifiki hata 25,000, lakini sasa hivi imefika hiyo zaidi ya milioni 70, ni kwa sababu ametengeneza system. Ni tofauti na ajira, ukiwa unalipwa 500,000 ni hiyo hiyo kila mwezi mpaka upande cheo wa kupandishe level. Lakini sisi huku ni performance. Mwezi huu timu yako ikifanya vizuri, pesa inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo issue ni wewe kuleta watu uwafundishe waweze kufanya vizuri, basi na wewe utajikuta unaingiza pesa nyingi. Kwa hiyo hapa kipato ni endelevu, hakina ukomo. Lakini pia kuna leverage. Hii leverage ni kwamba unakuwa na uwezo wa kutumia time ya watu wengine. Mfano mimi niko Dar es Salaam, si ndio? Nina timu iko labda Mwanza, nina timu Dodoma, nina timu Mbeya, wapi. Hao watu sijui leo walikuwa wanafanya labda presentation, ama mfano mzuri Mr. Nani Viscas amesajili jana, sijui alifanya presentation saa ngapi, huyo mtu aliongea naye saa ngapi, lakini amesajili. Sasa hiyo ndo tunasema ni nini? Ni power ya leverage. Unamfundisha mtu mwingine aweze kufanya unachokifanya, alafu huyu mtu atajikuta anatumia muda wake, anatumia pesa zake, maarifa yake huko ambayo tayari ulishamfundisha huko, wewe huku pia unapata, una earn. Kwa hiyo kitendo cha Viscas kusajili na mimi yule mtu PV zinasoma kwangu, ile ni faida. Mimi nikimsajili pia kiongozi wangu hivyo hivyo the same, nikimsajili mtu yoyote, mtu aliyepo juu yangu yote ananufaika. Kwa hiyo utajikuta watu wanatumia muda wao, wanatumia pesa zao kurun matangazo, tunawafundisha vizuri, wakiboost, wakiuza, wanapopata faida pale, na wewe unapata zile PV pia zinakuja kwako. Kwa hiyo ni faida kubwa sana ambayo tunaipata katika biashara hii ambayo haipo kwenye biashara yoyote. Alafu kuna kitu kinaitwa duplicability. Yaani wewe una uwezo wa kuwafanya watu wengine wafanye kama wewe, alafu na wewe ukanufaika pasipokuwa na wivu, kwa sababu mimi nikikusaidia wewe au wewe ukimsaidia mtu wako akifanya vizuri, akifanikiwa, na wewe unafanikiwa zaidi. Kwa hiyo system hii haina kubaniana, ndio maana wewe ni lazima usaidie timu yako iweze kutembea. Ikitembea na wewe unatembea. Kwa hiyo sajili watu wasaidie, waingize pesa. Naona system ilivyo, huwezi ukafanisha na biashara nyingine huko. Mtu anakupa idea kafungue duka la nguo, baada ya kufungua hana cha kukushauri. Lakini huku tunakwambia anza biashara, tukishakwambia tunakuonyesha step. Kitu cha kwanza bwana, jitahidi hapa ujue hiki, ujue hiki, ujue hiki, twende hapa, twende hapa. Matangazo yanatengenezwa hivi, kuboost unafanya hivi. Unaona, unakuta inakuwa ni rahisi mtu kuweza kufanikiwa katika biashara hii. Kwa hiyo hizo ni faida tatu kubwa ambazo ni muhimu sana katika biashara hii. Lakini kuna slide nyingine hapa inasema residual income nishaongelea, lakini kuna leverage, time ndio hiyo.
Wewe unaweza ukawa ndo unaanza hapa, naona, lakini networkers leverage ni unendless. Naona ni unendless. Wewe unakuwa unaenda tu kutokana na team, team, team ndo kila kitu. Ukisimamia timu yako vizuri, mnapata matokeo makubwa wote. Haya, hapa kuna hii hapa wamepigia nini kama hesabu, power of one, power of one duplication. Hii ipo hivi, mfano ngoja nipigie labda hapa power of one hapa, mfano wamepigia mfano hapa kwamba wewe mwezi wa kwanza umejisajili peke yako, sawa, ukasajili labda na mtu mmoja, mkawa wawili. Mwezi wa pili wewe na wenzako, unaona, mkasajili watu wawili, jumla wanne. Mwezi wa tatu, PC yangu inataka kuzima chaji, niweke chaji haraka, na muda wetu wa meeting hapo zimebaki dakika 3, ngoja niwahi chapu. Kwa hiyo hapo wanazungumzia sasa, ukitaka kujiingizia kipato hapo kiurahisi zaidi, ni inabidi utumie hii strategy ya power of one. Power of one itakusaidia sana kwa sababu utajikuta wale watu ambao umewasaidia ukiwafanya waelewe, wafanye kama wewe ambavyo unafanya, watakuwa wana uwezo wa kufanya duplication, yaani watasajili pia watu wengine wenye uwezo kama wewe. Kwa hiyo utajikuta mnaenda hivyo ndani ya miezi 6 mnaweza mkawa watu wangapi? Mpaka 64 kutokana na duplication system ambayo mmeitengeneza katika timu yenu. Kwa hiyo mtakuwa mnaenda hivyo. Mwanzo utakuwa wewe, mwezi unaofuata mtakuwa wawili, mwezi unaofuata mtakuwa wanne, mwezi unaofuata mtakuwa nane, mwezi unaofuata mtakuwa 16, mwezi unaofuata mtakuwa 32. Naona sasa kama ni wewe na mtu mwingine mmoja ambaye ni downliner wako na yeye ni hivyo hivyo, moja, mtakuwa wawili, mtakuwa wanne, mtakuja mtakuwa nane, mtakuwa 16, mtakuwa 32. Ukija ukijumlisha total hapo unaona hapa ni 64. Hiyo ni power of duplication ambayo ipo katika network marketing. Hii ni system ambayo lazima uitumie. Yaani wewe pambana mwezi mmoja, leta mtu mmoja. Leta tufanye presentation hata kwa watu 10, ulete mtu kuanzia mmoja kupanda juu, yaani usishuke mtu mmoja. Mwezi unaofuata hao unaowaleta wanakuwa aidha ni mteja ambaye ameamua kujisajili ama ni downline ambaye ameamua kufanya nini biashara. Kwa hiyo ukifanya hivyo itakurahisishia wewe kutembea kwa haraka, kwa sababu mwezi wa kwanza utakuwa peke yako, mwezi unaofuata utamsajili mmoja, huyo mmoja tutamfundisha. Mwezi unaofuata mtakuwa wanne, mkiwa wanne hao wanne the same ni vile vile, wewe kila mwezi lazima usajili na hao ulioleta kila mmoja lazima asajili. Ndio maana hii system inaenda hivi. Hii ni power of one ambayo ukiitumia itakusaidia kupata matokeo makubwa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hii ndo network marketing. Mpaka hapa nimefika mwisho, na nadhani hii session yetu ilikuwa imebaki kidogo, lakini ndo iko hivyo mpaka hapo nimeelezea vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kukomaa, kuhakikisha unatembea, unaona. Kwa hiyo mara nyingi watu wengi wanaanza biashara hii wakiwa na excitement kubwa, wanakuwa motivated, wanakuwa na dream big, lakini wakipata changamoto kidogo unakuta wanafeli kwa sababu ya vitu kidogo. Lakini phase 2 lazima ukomae. Watu wengi wanaanza kusema labda ni kampuni ndio ina shida, unaona changamoto sijui ni yangu. Yani hapo kuna vitu vingi ambavyo vinafanya watu wanakuwa na blame, lakini wewe ukielewa biashara itakusaidia kuweza kumove kwa haraka zaidi, kuweza kufika on the top. Naona kwa sababu huku kuna issue ya support upline na viongozi wengine wanakuwa wanakusaidia, unatembea inakuwa rahisi.